Kitabu cha waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 4 mstari wa 3 mpaka ule wa 4.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amina.
Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Nne na mwisho, kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Nukta. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuna neno uzinaa, uzinzi, alafu kuna neno uasherati.
Amen. Amen.
Zinaa maana yake ni mtu na mtu ambao hawako kwenye ndoa, huyu hajaolewa na huyu hajaolewa, wanakutana kimwili, ile ndio inaitwa zinaa.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Uasherati ni mtu ana mke.
Amen.
Uasherati ni mtu ambaye hajaolewa.
Amina.
Hujaolewa unafanya tendo la ndoa na mtu ambaye hajaoa, ule ni uasherati.
Amen. Amen.
Na haufanyi na huyo mtu mmoja, una zaidi ya huyo.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Lakini zinaa ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa, lakini anafanya tendo la ndoa na mtu ambaye hayuko kwenye ndoa au yuko kwenye ndoa nyingine.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Ile ndiyo zinaa.
Amina.
Hivi vyote vinajumlishwa kwamba Mungu anavikataa.
Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Kitabu cha Mathayo anasema, lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimuoa yule aliyeachwa azini. Manake ukimwacha mke wako si kwa sababu ya uasherati, si kwa sababu ya kuwa na mwanaume mwingine, manake unamsababisha akafanye zinaa.
Yes. Amen. Amina. Amen. Amina.
Na yoyote atakayetokea kumuoa atakuwa na zini naye.
Yes. Amen. Amina Baba. Yes.
Sijui kama nimeeleweka hapo. Kama
Unaeleweka Baba. Amen.
umeachwa na mwanaume, anayesababisha uwe mzinzi ni yule mwanaume, na yoyote atakaye kuoa wewe atakuwa na zini na wewe.
Amen. Amina. Amen. Amina. Yes. Kanisa makofi wa mama na vigelegele. Amina.
Lakini si kwamba hautaki kuacha, kuna sababu.
Yes. Amen. Amen.
Sababu ya kumwacha ni zinaa, uasherati, isipokuwa amemkuta kwa uasherati.
Amen. Amen. Yes.
Sio kwamba umeambiwa, sio kwamba umesikia, umemkuta kwa uasherati, unapaswa kumwacha.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Makosa mengine yote yanapaswa kukaa na kuyamaliza.
Ndio. Amen. Yes. Kanisa kama unaelewa. Amina. Yes.
Sema amina popote ulipo.
Amina Baba.
Sasa kama uko hapa uliacha au uliachwa kwa sababu zingine tu tofauti, ilitakiwa mumalize zile tofauti zenu.
Amen. Amen. Amen.
Mkimaliza muendelee, kwa sababu kitakacho kufanya umwache mumeo, umemkuta na mwanamke mwingine.
Ndio.
Tena sio umeambiwa kwamba yuko pale au umewakuta wamesimama wanaongea, umewakuta wanatenda lile tendo.
Amen. Amina.
Hapo pana subira hapo.
Amina Baba. Yes.
Hili somo ni gumu.
Tunapona Baba.
Gumu.
Amen.
Mwambie jirani yako ni gumu. Paulo anazidi kusisitiza, anasema maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Maanake kuuweza mwili wako, mwili utahitaji, si kwamba mwili hautahitaji.
Amen. Amina. Amen.
Ukishapevuka ukafika kuvunja ungo au kubalei, mwili utataka vitu hivyo, lakini inatakiwa uushinde ili kuepuka hayo mambo.
Amen. Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Angalia wakati wa Daudi.
Amen.
Daudi mwili ulimponza.
Amina.
Mwili ulipokuwa unahitaji, una tamaa, Biblia inasema akapanda juu darini, akachungulia chini, akamuona mwanamke anaoga.
Ndio. Amen. Amina.
Hebu soma Samueli, soma Samueli.
Amina.
Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Mstari wa pili. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akitembea juu ya dari ya jumba la ufalme, na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtoa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha wakarudi nyumbani kwake. Sasa hapa utaona Daudi anaingia kwenye jumba la ufalme.
Amen.
Inakuwa ni jioni.
Amina.
Biblia inasema ametoka kwenye kitanda chake.
Amen.
Ni mfalme huyu.
Amina.
Mfalme, mtu mkubwa sana.
Amina.
Lakini mwili unamsumbua, anatoka kitandani.
Amen.
Anaanza kutembea tembea, anasikia mtu anaoga.
Amina.
Kuchungulia, anaona ni mke wa nani? Wa Uria.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Macho yalipoangalia akatamani. Maandiko anasema amwangaliaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Amen. Amina.
Daudi alikuwa na mamlaka makubwa sana.
Amen.
Alikuwa na uwezo wa kufanya chochote alichokuwa anataka.
Amina.
Akatuma wanajeshi wake wamtoe yule mwanamke pale, wampeleke kwenye chumba chake.
Amen. Amen.
Biblia inasema mwanamke huyu alikuwa katika siku za kutakasika kwake.
Amen.
Lakini alikuwa ameshamaliza bila uoga, bila hofu.
Amen.
Daudi akalala naye.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kilichoanza hapa ni nini? Hakukimbia vishawishi.
Amen.
Hichi ni kimojawapo cha kishawishi.
Amina.
Ni sawa na yule mtu anaenda kupita kijana mwanaume naye yuko pale anaangalia huko anakemea.
Amen.
Shindo kwa jina la Yesu.
Yes.
Hakuna kitu kama hicho.
Amina.
Maandiko anasema kimbia.
Amina.